Mimba wewe? Yaani aliyeteseka hajachukua hata mtoto mmoja. Yes. Aliyeteseka hana mtoto hata mmoja. Wote wanaitwa tu Daniel, Daniel, Daniel. Wakati mimi mke wangu anaingia leba, mimi nilibaki kwenye benchi nasubiria kama nasubiria ndege inaingia saa ngapi. Dokta kipita na nguo nyeupe. Oya, vipi? Yaani kama vile mama ameenda kuchuma maparachichi, kama ameenda kukata ndizi, kama ameenda kununua nyanya sokoni. Nilifurahi nimeenda Uingereza, kule wanakasheria. Mama anapojifungua mume wake usimame hapo. Uone mwenzio anavyonusurika kufa. Kwamba labda kisaikolojia utibiwe. Sasa sisi wa Afrika tunajificha huko, ndio maana mimi mwanaume mingi mikatili. Na kisha jifungua mahubiri yameisha, maombi yameisha, mpaka mtoto mwenyewe kumbeba. Mama na bembeleza, utafikiri kitoto cha jirani. Baba fulani, unaweza ukanishikia mtoto nisonge ugali? Wewe mweke mgongoni. Alafu yeye yuko na TV amepakatia mto. Yaani mto una thamani kuliko mtoto wake. Unakutana na kama mama kajeuri kanamwangushia tu mkononi. Anamshika mtoto kama vile kashika paka. Kama vile kashika dogi. Na watoto wana sensa. Wana sense kwamba aliyenishika ananinyanyapaa. Aliyenishika akanishika kwa upendo. Ndio maana unaweza kushangaa jitu lina sura kama bondia, lakini mtoto anaenda tu mwilini. Anza, maana mtoto anajua huyu sura ni maumbile tu, lakini ana moyo mzuri. Unakuta mwingine ni handsome, lakini anajaribu kukachukua katoto kinafiki, katoto kanasema, maana kanajua pamoja na tabasamu yako ni ya kinafiki. Kwa katoto kanajua hata ukibaki sasa wewe mnafiki mwongo, mwili wako unasisimuka, kanashusha maji hapo hapo. Hapo hapo. Ndio unasikia mtu, mtoto wako. Katoto kamehisi kameshikwa na mtu, hajakashika kwa upendo. Na sikupanga kusema haya, yawezekana yuko mtu hapa, yuko mwanaume hapa, na kesho hatafika. Ndio maana Mungu ameona tumuaishie dozi.